Kitu uchungu kama mwanaume kukwambia, "Baby, baby, ongeza one year tumalize hii nyumba tunajenga." Alafu baby pia na akili yake ya baby, akili ya utoto, anaongeza one year. Sasa kama imebakisha 2 months, bae anaambia baby eti nimepata kazi pia Qatar na kuja. Baby akisha hivyo. Sasa mimi mtu akinifanyia hivyo, naenda kuchoma kwao. Wanaume siku hizi wanatongoza wasichana, anakudanganya anajenga nyumba, unatuma pesa, alafu at the end kama unakaribia kwenda nyumbani, anakudanganya ye pia amepata visa, anaenda kwingine. Sasa pesa yako imepotea. Mimi mwanaume akinidanganya hivyo naenda kuchoma kwao, na pesa naweza tumia mwanaume mwenye najua kwao, akinichezea mi naenda kuchoma. Mi sidanganyi mtu. Alafu mi mwanaume naweza kukutumia tu pesa ya kununua nguo uvae. Hiyo hata tukiachana hii hapo sina shida. Hapo nitakusaidia, lakini kujenga nyumba nitakuja kujenga peke yangu. Nitachora vizuri, nitaita fundi, nitafanya quotation mwenyewe, nitampea pesa nikimuona akijenga, lakini kujenga nyumba online mi sitaki. Wanawake pia tukue watu makini. Mtu asikuwe tu anakuita baby. Unajua ukiitwa baby sana akili yake inarudi inakuwa baby. Mimi niite Elizabeth, niite Mama Eddie, ama niite mama ama mam, hapo unanirespect. Juu mimi ni mtu mkubwa, lakini baby eti anakuita baby, baby na baby wakikutana akili inakuwa ndogo, pesa inatumika online, tunajenga nyumba online, unatumiwa picha yenye sio hiyo nyumba. Hebu tudate na wenye wanatuelewa. Mwanaume hata kama tuna date online, uniombe pesa, sitakukataza, nitakupea hiyo 1,000, enda utafute nayo kajinsi ubuy. Lakini kujenga nyumba, mi sitaki kuishi kwa nyumba. Tunaweza enda kununua room tulale. Hii mambo na kujenga vitu online,